Sawa na msikilizaji wa Uvinza FM kupitia masafa ya 96.5 Radio Uvinza FM, na kwa siku hii ya leo niko Kibaoni kuzungumza na wananchi namna gani umejiandaa katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo uchaguzi unafanyika Novemba 27, na hapa nipo na Salma Jumanne, lakini pia Madina Hombanya, Jenny Kaminius, lakini pia Gervas Kichaka, Abdalla Fidelis, lakini pia Saidi Kagoma, bila kumsahau Maria Masanja. Na moja kwa moja hapa nije kwa Abdalla. Baba, habari yako?
Njema sana.
Unaendeleaje?
Niko vizuri.
Tuambie umejipangaje katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unafanyika Novemba 27?
Na kwanza nikishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kutuandaa sisi wanachama wake ili kwamba tuweze kupata viongozi watakao kwenda katika kinyang'anyiro cha vyama vingi. Kweli chama tumejipanga, tuko vizuri.
Asante sana. Narejea kwako Bwana Abdalla. Bila shaka karibu sana, umejipanga vipi?
Mimi nilijipanga na uchaguzi tu, kuchagua na mhitaji kiongozi.
Umejipanga kumchagua kiongozi ambaye unamtaka, lakini bila shaka tuko hapa na Madam Jenny. Umejipanga vipi katika uchaguzi wa serikali za mitaa?
Tumejipanga kuchagua viongozi watuongoze vizuri tu, watupeleke vyema.
Asante sana Jenny, lakini kwako pia Maria tuko naye hapa, naye tuambie amejipanga vipi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Nashukuru, mimi nimejipanga vizuri katika kutimiza haki yangu ya msingi katika kuchagua kiongozi anayefaa.
Tuambie pia mama, kwako umejipanga vipi?
Mimi nimejipanga katika uchaguzi wangu, nimchague kiongozi ambaye atakayeniongoza kwa hamu nyingine, na uchaguzi wangu nimeweka vizuri.
Asante sana. Lakini kwako mama, wewe umejipanga vipi?
Mimi nimejipanga vizuri, nimekuja kujipanga vizuri nichague kiongozi bora ambaye ataniendeleza katika maendeleo yangu, nikimuelezea shida zangu ananielewa.
Asante sana, umejipanga vizuri kwa ajili ya kumchagua kiongozi ambaye ana sifa hizo. Lakini kwako pia tuambie Bwana Saidi Kagoma.
Gervas Kichaka.
Bwana Gervas bila shaka.
Ni vizuri tu kwamba uchaguzi umekuja vizuri na ni muda mwafaka na hamasa ilikuwa nzuri. Leo tunawachagua viongozi ambao watatuongoza kuingia kwenye ushindani wa vyama vya upinzani.
Sawa, turudi kwa Bwana Abdalla tuambie, tayari amesema kwamba amejiandaa vizuri. Je, lakini pia ushiriki uchaguzi uliopita wewe ulishiriki namna gani?
Kwa mfano uchaguzi uliopita wa 2000 na ngapi na 20 au uchaguzi uliopita wa wapi?
Yes.
Wa 2020.
Ndio.
2020 nilijipanga vizuri na nilichagua kiongozi anayefaa na ndo huyo anaelekea tena kwenye kinyang'anyiro kingine.
Kwa nafasi hii ya siku hii ya leo ambapo tunafahamu kabisa mnapigia kura za maoni kwa ajili ya kumchagua kiongozi wa kipindi kijacho ambapo ni Novemba 27. Kwako unazungumziaje zoezi hili?
Hili zoezi liko vizuri. Hili zoezi liko vizuri, tunamtakia tu kila la heri kiongozi wetu atakayekuwa amepita, kwa sababu atakwenda kukumbana na vyama vingi, ila nina imani kubwa au tuna imani kubwa sisi wana CCM kwamba tutapasua bila tatizo.
Sawa Bwana Abdalla, unafikiri uchaguzi huu na uchaguzi ambao uliopita kuna tofauti gani?
Tofauti ipo kwa sababu ule uchaguzi uliopita ule hayati aliuzingatia kwamba ni chama kimoja tu, haukuwa kwenye mfumo wa vyama vingi, lakini huu wa sasa utakuwa kwenye mfumo wa vyama vingi.
Bila shaka Bwana Abdalla, wewe pia ni mmojawapo wa watu ambao wana changamoto kidogo ya shida ya mguu kwa maana ya mtu mlemavu. Je, nafasi yako iko vipi katika swala zima la uchaguzi?
Mimi katika swala zima la uchaguzi, kwanza nakishukuru chama kwa kunikabidhi fomu ya kugombea ujumbe ili kwamba nami niwe mwakilishi katika kundi la watu wenye mahitaji maalum.
Sawa, asante sana. Tumetoka kwa Abdalla tuko kwa Saidi Kagoma, naye atuambie kwa upande wake, je, kuna tofauti gani kati ya uchaguzi uliopita na uchaguzi huu?
Tofauti upo mkubwa tu sana, kwa sababu tofauti uliopita ulikuwa ni kama wa maonezi, kwa sababu palikuwa hakuna vyama vingi, kwa sababu utachagua huyu umpende huyu, lakini kipindi kile ilikuwa ni chama kimoja. Lakini sasa hivi ni kama vyama vyote, mama akatoa tu uhuru kiasi kwamba kila mtu achague na awe na nafasi kama zilivyokuwa zamani.
Ehe, nafasi ziwe za wazi zaidi, si ndivyo? Lakini pia kwako Madam Jeni, unazungumziaje uchaguzi huu na uchaguzi ambao umepita?
Uchaguzi Huu ambao umepita ni uchaguzi mzuri tu,
Unafikiri kipi cha tofauti ambacho umekiona?
hamna utofauti, make utofauti unachagua Chama cha Mapinduzi na chama cha CCM.
Uchaguzi wa hapana. Tunapozungumzia vyama, tuna vyama mbalimbali. Chama cha CCM ndicho kilicho ambapo wewe nafikiri wewe ndio mwanachama wa CCM. Utofauti tunapozungumzia kwenye sera, lakini pia wagombea tofauti, wewe kwako umeupokeaje?
Nimeupokea vizuri tu.
Umepokea vizuri eh? Lakini pia tuende kwa Madam Maria, tuambie pia utofauti uko vipi katika uchaguzi uliopita na uchaguzi wa sasa hivi?
Uchaguzi wa uliopita mimi niliona kwamba ulienda vizuri, ila uko tofauti na sasa hivi. Sasa hivi uko huru sana na vyama vingine, maana uliopita ulikuwa umejikita zaidi katika Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo kulikuwa hakuna mchanganyiko wa vyama vingine.
Vilikuwa vichache.
Ulishiriki lakini uchaguzi uliopita?
Nilishiriki.
Ulishiriki kuchagua na kupiga kura?
Nilishiriki kupiga.
Haya. Haya, asante. Hapa niko pia na Madam Salma Jumanne, naye atuambie kwa upande wake. Alishiriki uchaguzi, ulishiriki uchaguzi uliopita?
Nilishiriki
Ulikuwaje tofauti na sasa hivi?
ushiriki uliopita, uchaguzi uliopita ulikuwa ni mzuri tu, kwa sababu tulichagua kama uchaguzi kama unavyoenda, sababu uchaguzi huwaga haubadilikagi, kama vyama vingi vinakuwepo, wapinzani ndio hivyo, CCM kama kawaida, na mwaka huu ndio kama hivyo tena. Mimi naona kama uchaguzi ni mzuri tu, na ndio tumeenda nao sasa hivi, tumejipanga vizuri tu.
Asante sana Madam Salma. Yes, Madam Salma. Lakini pia Madam Madina Hombanya, nayo tuambie kwako wewe ulishiriki uchaguzi uliopita, lakini pia unaona kuna utofauti gani? Labda kipi kimeongezeka ama kipi ambacho kimepungua?
Asante sana. Mimi kwa kweli kiufupi niseme hakuna kilichobadilika, kwa sababu uchaguzi uliopita ulikuwa wa upendo na amani, na mpaka leo ni upendo na amani. Yaani mtu anajisikia tu, anachagua amejisikia. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba umebadilika, kwa sababu hata kipindi cha nyuma hapakutokea vita wala nini, ni kama kawaida kama hivi.
Bwana Gervas, kwa upande wako unazungumziaje uchaguzi wa mwaka huu, lakini pia uchaguzi uliopita ulishuhudia?
Nilishiriki.
Ulishiriki? Je, kuna tofauti gani?
Utofauti upo kidogo. Utofauti upo kwa sababu ya mwaka ule ongezeko la wanachama wa CCM waliokuwepo ilikuwa ni asilimia kidogo. Mwaka huu kuna watu wametoka upinzani kuja kuhamia CCM, kwa maana wametoka uhamishoni walikokimbilia wamerudi kwa mama yao. Kwa maana hiyo kuna utofauti kidogo na ongezeko limekuwa kubwa. Wanachama wameongezeka kutoka idadi iliyokuwepo kwenda idadi nyingine iliyoongezeka.
Unafikiri kipi ambacho unakiona cha tofauti zaidi hasa kwenye kipindi hiki cha uchaguzi
Utofauti ulikuwepo
kwa sasa hivi?
kwa sababu wengi wameona kwamba kura za maoni, kujiingiza kwenye kura za maoni ni nzuri zaidi kuliko kuingia kwenye uchaguzi. Kwa kama kuna haja ya msaada mkubwa ni pale kuwa na kadi ya CCM na kutokuwa na kuungana na wenzako na kwa ajili ya kura za maoni.
Nikushukuru sana. Maoni yako ni yapi kwa haraka haraka, neno dogo tu.
Maoni ya kwangu mimi kwa mwaka huu ni kwamba tuanze hamasa mapema, watu hamasishe mapema ili kujiandaa na uchaguzi wa mwakani 2025.
Asante sana. Huyu ni Gervas akiwa ameshiriki kwa uzuri zaidi majadiliano hayo, lakini pia tuko na Medina hapa, Madam Medina, na yeye atuambie kwa upande wake maoni yako ni yapi, lakini pia unafikiri nini kifanyike haswa?
Mimi maoni yangu nasema napenda tu nimshukuru Mwenyezi Mungu na wapiga kula wapige vizuri na kula iende vizuri, siwe na mgogoro na nini.
Utaenda kupiga kura?
Naenda. Yaani mimi niko smart kabisa kwa kula.
Asante sana Madam Medina, lakini pia Madam Salma atuambie pia kwa upande wake yeye amejiandaje, lakini pia kuwa na la zaidi, maoni yake ni yapi?
Mimi nimeshapiga kula, na waombea tu ambao tutakaowachagua watuongoze vizuri, watuweke vizuri, watu wasitunyanyase. Sio wanagombea tu kula zetu, wakishapata kula zetu basi hawatujali.
Watakaopita basi watujali. Hilo tu ndio naloliomba mimi.
Asante sana Madam Salma akizungumzia kwamba juu ya maoni yake, jamani, wawajaliwe wagombea wawajali pale ambapo wakipiga kura tu wasiingie mitini. Lakini Madam Maria naye tuambie kwa upande wake maoni yake ni yapi mara baada ya mjadala huu kutamatika.
Maoni yangu mimi naomba tu utaratibu uwekwe vizuri wa upigaji kura ili kila mmoja ashiriki ipasavyo kulingana na alivyo. Ni hivyo.
Asante sana Madam Maria, lakini naomba msiondoke dakika moja tu. Lakini kwa upande wako Madam Jeni,
Tunamshukuru Mungu kwa uchaguzi tu uwepo salama na walinzi walinde amani.
utashiriki?
Tashiriki.
Haya, asante sana. Lakini pia kwako kaka Saidi Kagoma, maoni yako ni yapi haswa katika mjadala huu, lakini juu ya uchaguzi wa Novemba 27 wa serikali za mitaa?
Maoni yangu ni kwamba naomba tu uchaguzi uende salama salimini, usiwe na balaa ndani ya uchaguzi huu, uende kama ulivyokusudiwa. Ila viongozi wetu tunaowachagua, tunapokuwa tumewachagua, maoni yangu ni kwamba wanahitaji angalau
Wewe naye wewe na nyumbani wewe.
wawe na ubinadamu.
Marhaba.
Sio tukishawachagua wao tayari wakishapata zile kura hawatukumbuki tena, ni kwa heri hapo, tumekwisha kuonana tayari, tumemaliza.
Mzima.
Wameshashiba matumbo, kesi imeisha hiyo.
Asante sana, nashukuruni sana jamani.
Ndio, asante.
Asante sana.
Na msikilizaji, ni mjadala ambao ulikuwa unahusu umejiandaa vipi katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo nimezungumza hapa na wakina mama lakini pia kina baba na vijana. Nilikuwa na Salma Jumanne, lakini pia nilikuwa na Madina Hombanya, bila kumsahau Jeni Canisius, lakini Gervas Kichaka, Abdalla Fidelis, lakini pia Saidi Kagoma, bila kumsahau Maria Masanja. Mimi naitwa Teresia Damas, nilikuwa naye Linda Dismas, bila kumsahau Ali Henry, naye tulikuwa naye katika kuhakikisha mambo ya kamera, mambo ya picha yanakaa vizuri. Asante sana na karibuni sana jamani.
Mungu ajalie pia.
Asante.
Jamani, nashukuruni sana.
Haya, asante.
Haya.